Msalaba.
And he was told to carry his cross.
Unaweza ukadhani walimhurumia, lakini watu wote katika mambo yote walikuwa wanayafanya toka walipomkamata
Maybe you thought maybe they had pity on him. By all other people, in all the things that they were doing, from when they arrested him
mpaka alipokufa, mpaka walivyoenda kumzika, wote walikuwa ni wahanga wa kusudi la Mungu.
until when he died, until when he was buried, all of them, they were just victims of the purpose of God.
Yaani wengi walikuwa wanajikuta wamefanya mambo pasipo kujua wanayoyafanya ni wanayafanya kwa sababu gani.
It just happened they did things without knowing what they were doing.
Kwa mfano Pilato alivyoamua kuweka ile anwani, badala ya kuandika makosa waliokuwa wanamshtaki nayo Yesu, yeye akaandika mfalme wa Wayahudi.
Example, Pilate. When he wrote the title, instead of writing the crime upon Jesus, he wrote the King of Jews.
Kwa hiyo kwenye msalaba, mahali alipotakiwa kuandikiwa hukumu yake, hukumu iliyokuweko ni kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi, ambayo ni kweli, na kuonyesha kwamba hakuwa na hatia, kwa sababu swala kusema yeye amejiita mfalme wa Wayahudi halikuwa kosa la jinai kwa sheria za wakati ule.
So upon the cross, where they should write his judgment, that he is the King of the Jews. That it was very true. To show he did not have any crime on him. That called him the King of Jews, it was a crime in that law that time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa sababu mtawala alikuwako aliyokuwa anatawala Israel.
Because the ruler, he was there one ruling Israel.
Sasa kwa nini wakamwambia huyu Mkirene,
Why did they tell him, this Cyrene,
baba yao Iskanda na Rufo,
the father of Iskander and Rufo,
kwamba aubebe ule msalaba?
that he should take up that cross?
Na wanazuoni wanatuambia Mkirene huyo alikuwa ni mtu mwenye asili ya Libya.
Theologians tell us the same Cyrene, he was a person who had a nature from Libya.
Na Libya wakati huo haikuwa ya Waarabu, ilikuwa ni ya watu weusi.
By that time, Libya, it was not for Arabs. It was for black people.
Kama ambavyo Misri haikuwa ya Waarabu, ilikuwa ya watu weusi.
The way Egypt, it was not only for Arabs, it was for black people.
Sasa wakati huo huyu Mkirene akaubeba msalaba.
Now, by that time, now this Simon Cyrene, he took up the cross.
Wanazuoni wanaamini huyu Simoni Mkirene alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
The theologians believe that this Simeon, he was one of the disciples of Jesus.
Unafahamu kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuwa 12 tu.
The disciples of Jesus, they were not only 12.
Wale ndio waliokuwa wanakusudiwa kuwa mitume, lakini walikuweko wanafunzi wa Yesu Kristo wengine.
They weren't intended to be apostles, but there were other disciples of Jesus Christ, other disciples.
Na huyu Mkirene, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, alikuwa mmoja wao.
And this Simon Cyrene, the father of Iskander and Rufo, he was one of them.
Kwa hiyo kama kwa kunamna ya kumkebehi na namna ya kumdharau, walimwambia ashiriki ule msalaba, abebe ule msalaba.
By the time of just mocking him, just to despise him, they told him, take this cross, that he should carry this cross.
Lakini hii inaacha alama kwenye kile ambacho Bwana Yesu alikuwa amesema, jikane nafsi yako, ubebe msalaba wako, unifuate.
But this leaves a mark in what Christ said, that deny yourself and take up your cross and follow me.
Na unapomfuata Bwana Yesu utaona ya kwamba hakufia ndani ya mji wa Yerusalemu, alitoka nje ya mji wa Yerusalemu mpaka kwenye mlima wa Golgotha, ambako huko ndiko walikuwa wanasulubiwa watu.
And when you follow Jesus, you should just know he did not die in Jerusalem. He went out of Jerusalem until the place of Golgotha, where people are being crucified.
Na ndivyo ilivyokuwa inafanyika, ya kwamba kila ondoleo la dhambi lilifanyika kwa njia hiyo, kwa sababu hata kama mwanakondoo alichinjiwa hekaluni, lakini baadaye mabaki yalikuwa yanatolewa nje ya mji.
That is how it was that whenever you see of the sin, it was done through the crucifixion. Even if the lamb was being slaughtered in the temple, later the remains, they were taken out of the city.
Sasa sikiliza, Bwana Yesu Kristo wa Nazareti pale msalabani alifanya mambo mengi makubwa kwenye maisha yetu.
Now listen. Jesus Christ of Nazareth, upon the cross, he did many great things in our lives.
Lakini mimi leo nataka nizungumze tu kwa habari ya msalaba.
But I today, I want to speak only about the cross.
Jana nilikuwa nimetaka nimwombe fundi anitengenezee ili iwe rahisi mimi kukuonyesha ukaelewa nilichokuwa nataka kuzungumza, lakini nikajikuta nimesahau, nimekumbuka tena asubuhi, kwa hiyo ikawa nimechelewa.
He said, I demand to make for me. Can be easy for you to see and understand what I wanted to speak. But I forgot remembered it in the morning. I was really late.
Lakini kwa sababu ninyi nyote msalaba mmeuona, nataka nizungumze kitu, na andiko letu lipo kwenye kitabu cha Efeso.
Because we have all seen a cross, I want to speak something. Our scripture is in the book of Ephesians.
Fungua Biblia yako kitabu cha Waefeso.
Open your book in the book of Ephesians.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Waefeso sura ya 2 na mstari wa 11.
Ephesians chapter 2 and verses 11.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Waefeso sura ya 11 mstari wa 11 na kuendelea.
Ephesians chapter 2 and verses 11. Moving down forward.
Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi,
And the word of God says, wherefore though remember that in the time past,
mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili,
Gentiles in the flesh,
mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa,
who are called uncircumcised by that which is called circumcision.
yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono,
Circumcision in the flesh made by hands.
kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo,
That at the time you without Christ,
mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Waisraeli,
being aliens from the commonwealth of Israel,
wageni wasio wa maagano ya ahadi ile,
strangers from the covenant of the promise,
wageni wasio wa maagano ya ahadi ile,
strangers from the covenant of that promise.
yani ni wakonongo,
They were just strangers.
yani ni chasaka, yani wao hawastahili katika yale yaliyokuwa ya Waisraeli.
They are just strangers. They are not worthy in the commonwealth of Israel.
Israeli ilikuwa ni taifa lenye ahadi zilizokuweko ndani ya maagano,
It was a promised nation that were in the covenant.
na kwa jinsi mlivyokuwa ukifuatisha sheria na Torati, ninyi mliokuwa wa mataifa hamkuwa na sehemu, mliitwa wageni, mliitwa watu msiostahili, mliokuwa hamna sehemu kwenye hayo mambo, kwa maana hayakuwa yanawahusu.
And by the way you guys were following the law, for you Gentiles, you did not have part. You are called strangers. You are called the one not worthy. You did not have part in this what you are doing because they were not concerning you.
Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
You did not have hope without God in the world.
Inawezekana mlikuwa na miungu, inawezekana mlikuwa na masanamu, lakini Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi hamkuwa naye.
Maybe you had other gods. Maybe you had other idols. But God himself, He created the heaven and the earth, He was not with you.
Wanaambiwa Waefeso baada ya kuwa wameamini kwamba huko nyuma mlikuwa mliokuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, kwa maana ninyi sio watoto wa Ibrahimu, ninyi sio watoto wa Isaka, wala sio watoto wa Yakobo.
They were told the Ephesians, after they have believed, that past time, when you were the just Gentiles, by the way of flesh, because you're the sons of Abraham, not the sons of Isaac, not the sons of Jacob.
Kwa hiyo ninyi kwa jinsi ya mwili sio Waisraeli.
By the way of flesh, you're not Israelites.
Lakini angalia, mlipokuja kumwamini Yesu, angalia mstari wa 13, lakini sasa katika Kristo ninyi wote mnaomwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, hamko nje, mko ndani ya Kristo.
But just look here. When you came to believe in Christ, verse 13. But now, in Christ, all of you that believe in Jesus, becoming Lord and Savior of your lives, you are no longer outside, you are now inside Christ.
Ninyi katika Kristo, ninyi mliokuwa mbali
You in Christ, you who are far,
hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
in the beginning, you are now made near by the blood of Christ.
Kwa damu yake Kristo mmefanywa kuwa karibu, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, yani Waisraeli na wa mataifa waliokuwa wawili, waliokuwa ni huyu ni mwingine na huyu ni mwingine, wameungamanishwa, kumewekwa amani.
By the blood of Christ, you are made to be near because he is our peace, who has made us all as were many, both to be one. The Israelites and the Gentiles, who are now two, this is one, this is another. They were all joined. It has been peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Anaendelea kusema, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, kwamba hawa walikuwa wanaitwa wa mataifa na hawa wanaitwa Waisraeli, na katikati kulikuwa na ukuta uliokuwa unawatenga, lakini yeye Kristo akakibomoa hicho kiambaza, akakibomoa kilichokuwa kinatutenga, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake,
He keeps on saying, and he broke down the middle that partitioned us. These were called Gentiles, and these are called Israelites. There was a wall dividing these two. But Jesus Christ, he destroyed that barrier, and he destroyed it that partitioned us, having abolished it in his flesh,
ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo,
even the law of command and contained ordinance,
ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani.
for to make these two to be a new man, one in his soul, and he made peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Akauvunja ukuta uliokuwa unawatenganisha na hawa wawili waliokuwa ni maadui kwa sababu ya sheria na maagizo yaliyokuwako, akawafanya kuwa mmoja, akiwa ameiweka amani kati yao kwa nafsi yake
He broke the wall dividing them. And this enemy too, because of law and ordinance, he made them to be one, putting peace between them. It was through his soul
iliyokuwa imetolewa iwe dhabihu kwa njia ya msalaba.
that was given to be sacrificed to the way of the cross.
Unaona, angalia mstari unaofuata.
The following verse,
Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja
reconcile them two with God in one flesh
kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
by the way of the cross, having slain the enmity thereby.
Kwa sababu ya msalaba, Wayahudi wa Israeli waliokuwa wanaona wa mataifa hawafai wala hawana Mungu, na wa mataifa waliokuwa wanajiona kwamba kwa sababu hiyo wanawachukia Wayahudi, msalaba umewaunganisha na kuwa mmoja.
The Jews, the Israelites, who saw Gentile to be worthless without God, when they saw that, they hated the Jews. The cross joined them together and become one.
Halafu hao waliokuwa wawili wakawa mmoja, wote kwa pamoja wameunganishwa na Mungu, wakapatanishwa na Mungu.
These were two, now they become one. All of them together, they were joined by God, reconciled by God.
Kukawa hakuna tena uadui kati ya mwanadamu, awe ni Myahudi au sio Myahudi, awe ni Mwisraeli au sio Mwisraeli, kuwa mmoja na Mungu.
No enmity between man, let a Jew or a Gentile, is not to be an Israelite, to be one with God.
Kwa hiyo nataka leo tukaone, ngoja tuendelee kwanza.
Let us move forward.
Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwao waliokuwa karibu.
Preach peace when we are far and the one who are near.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Waliokuwa karibu ni wakina nani?
Who are these who are close to Jesus?
Ni hawa waliozaliwa na Ibrahimu, ambamo kati yao kulikuwa kunatokea manabii, kati yao kulikuwa kunatokea makuhani, wakawafundisha njia ya Mungu, lakini Mungu hawakumjua.
They're the one who are born by Abraham. Among them, they were coming up prophets. Even the priest came from him. They were taught the ways of God, but they did not know God.
Walikuwa karibu ndio, lakini Mungu wa agano lao hawakumjua.
Yes, they were near, but the covenant of God, they did not know about him.
Na hawa wengine ambao walikuwa mbali hawakuwa wanamwabudu huyo Mungu, hata kama ni kwa njia ambayo haieleweki vizuri.
And the ones who were very far, they were not fellowshiping the same God. And when they did not even understand themselves, they were also brought near.
Hao nao wakaletwa karibu kwa njia ya msalaba.
It was by the way of the cross.
Kwa hiyo waliokuwa karibu lakini hawaoni, na waliokuwa mbali ambao nao pia walikuwa hawaoni, wote wakaletwa karibu, wakawa na ushirika na Mungu wa kweli, Mungu mtakatifu.
So those who were near, but they were not seeing, and those who were far, they were not also seeing. All of them were brought together, having a fellowship with the true God, the holy God.
Yote hayo yamefanyika kwa njia ya msalaba.
All this was done through the cross.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza leo, msalaba hata ukiuangalia ni alama ya kujumlisha.
What I'm trying to say today, the cross, even if you look upon it, it's a mark of our plus.
Ni Mungu anajumlisha hawa Wayahudi wenye sheria na hawa wasiokuwa Wayahudi wasiokuwa na sheria.
It's God adding these Jews having the laws, and they were not in the Jews without the laws.
Wayahudi walijiona wanamjua Mungu, walijiona ni watu waliostaarabika kwa sababu ya sheria.
The Jews thought they knew God, that they were just good people. Because of the laws,
Wakawaona hao wasiofuata mambo haya ni watu waliopotea na wasio na maana, na kukawa na uadui kati yao, na uadui ule ulisababishwa na kuchochewa na ile sheria.
they said not following the ordinances. They were lost and worthless people. There was enmity between them. The enmity was caused by the law.
Lakini kwa mauti ya Yesu ile sheria imevunjwa.
But by the death of Jesus, that law has been broken.
Yani sio kwamba imeondolewa, ila haina tena umuhimu katika kumfanya mwanadamu amjue Mungu na kumfikia Mungu.
It's not taken away. It has no importance in making man to know and reach to God.
Ndiyo maana siku ile Bwana Yesu anakufa, yuko kule msalabani, baada ya kuwa amesema Eloi Eloi, Biblia inasema pazia la hekalu lilipasuka kutoka juu kwenda chini.
That is why the day Christ was dying, he was there on the cross. After he said, Eloi, Eloi, and the Bible says, the curtain of the veil divided from up going down.
Kwa hiyo kilichokuwa kinawatenganisha Wayahudi na wale wa mataifa kimeondolewa.
What was dividing them, the Jews and the Gentiles, it is now taken away.
Kilichokuwa kinawatenganisha wanadamu wote, wawe ni Wayahudi na Wayunani, Wayahudi na watu wa mataifa, na Mungu wao, nacho kimeondolewa.
What was partitioning all the men, be the Jew and the Gentiles, the Latin and the Greeks, with their God. It was also taken away.
Hicho ndicho kilichofanyika na msalaba.
That was done through the cross.
Kwa maana hiyo, nataka wewe uelewe, msalaba una alama ya kujumlisha, kuwafanya hawa waliokuwa sio mmoja wawe mmoja.
By that saying, I want you to understand that the cross, it has an additional mark to make the one who are not two, for them to be one.
Kwa hiyo hakuna tofauti ya Myahudi na asiyekuwa Myahudi, ya Mwisraeli na asiyekuwa Mwisraeli katika Yesu Kristo.
There is no difference between a Jew and the non-Jew, the Israelite and the non-Israelite in Jesus Christ.
Na hawa wote walio wanadamu, wawe ni Waisraeli au sio Waisraeli, wote walikuwa chini ya hukumu moja, wametengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zao.
And all these who are man, be the Israelites or not the Israelites, they were all under the same judgment. They were taken away from God because of their sin.
Lakini kwa kazi ya Yesu msalabani, kwa njia ya msalaba, Mungu amewaunganisha hawa wanadamu na yeye mwenyewe kwa njia ya Yesu anavyokufa msalabani.
But the work of Christ on the cross, it was through the cross, God is now connecting them, these men, together with him. It was through Jesus when he dies on the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale msalabani, kwa njia ya msalaba, kukawa na muungano
So upon the cross, it was through the cross, there was a reconciliation to make
kuwafanya mataifa na Wayahudi wawe mmoja.
Gentiles and Jews to become one.
Na hao Wayahudi na wa mataifa wakiwa tayari pamoja waunganishwe na Mungu.
And the Jews and the Gentiles, when they were already one, connected together with God.
Kwa hiyo sasa hakuna tena uadui kati yetu na Mungu, kwa sababu kilichotutenga sisi na Mungu ni dhambi iliyokuwa inawekewa muhuri na ile sheria iliyokuweko.
Now, no enmity between us and God. What separated us from God, it was sin that was put upon a mark with the law that was available.
Lakini Yesu wa Nazareti akayakamilisha hayo yote kwa njia ya mwili wake, na akiwa anakufa msalabani, hati iliyokuwa inatushtaki mbele za Mungu ikafutwa.
By Jesus of Nazareth, he completed all that. It was through his flesh. When he was dying on the cross, the ordinance being upon us before God, it was wiped away.
Kwa hiyo moja kwa moja tunauona msalaba ni alama ya kujumlisha, kuwaunganisha Wayahudi na Waisraeli na mataifa, kuwaunganisha wanadamu wote na Mungu wao.
Now, right away, we see the cross. It is an additional mark. It is to join the Jews and Israelites and the Gentiles, joining all men with their God.
Ndio maana Bwana Yesu anaitwa Immanueli.
That is why Jesus Christ, he is called Emmanuel.
Imanu maana yake watu, El maana yake Mungu.
Iman means people. El means God.
Mungu katikati ya wanadamu.
It is God among people.
Akiwa anazungumza, kunaanza era mpya
When he was speaking, it begins a new era that God, together with men, they are now in one fellowship.
ambayo Mungu na wanadamu watakuwa katika ushirika wa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kukawa na muungano kati ya wanadamu na Mungu kutengeneza kinachoitwa mwili wa Yesu Kristo.
There was a joining between man and God, making what is called the body of Jesus Christ.
Katika mwili wa Yesu Kristo hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna aliyesoma wala asiyesoma, hakuna wa mjini wala wa kijijini, hakuna mweupe wala mweusi.
In the body of Jesus Christ, there is no Jew, there is no Gentile, there is no elite and non-elite. There is no one in the city and then from the village. There is no white, there is no dark.
Kwa sababu ya Yesu hakuna tajiri wala maskini, kwa sababu tunafanywa wote kuwa ndugu.
Because of Jesus, there is no rich, there is no poor. We are all made to be relatives.
Huyu tajiri atamuona maskini kuwa ni ndugu yake kwa damu ya Yesu.
This rich man will see a poor person, he is his brother through the blood of Jesus.
Huyu mzungu atamwona Mwafrika kuwa ni ndugu yake kwa sababu ya damu.
And this white man will see a black man that he is my brother through the blood.
Huyu Myahudi ambaye alikuwa na uadui na Mwarabu atamwona ni ndugu kwa sababu ya damu ya Yesu.
And this Jew that had enmity to the Arab, he seemed to be a brother. It is through the blood of Jesus.
Ndio maana leo ukikutana na Wapalestina waliookoka hawana ule uadui walionao Wapalestina wa kawaida kwa Wayahudi.
That's why today, when you meet the born-again Palestinians, they don't have the enmity that other Palestinians have to the Jews.
Ukutana na Mwarabu aliyemwamini Yesu akawa Bwana Mwokozi wake, hawana ule uadui walionao Waarabu wa kawaida dhidi ya Wayahudi.
Wanting the Arab, believing in Christ Lord and Savior, they don't have the enmity that the other Arabs have it against the Jews.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa maana kilichowatenganisha kimeondolewa kwa damu, kwa sababu ya mauti ya Yesu msalabani.
Because what separated them, it is taken away through the blood, through the death of Christ on the cross.
Kwa hiyo msalaba wa Yesu ni alama ya
Now, that cross of Jesus, It's an additional mark connecting men.
ya kuwaunganisha wanadamu. Hakutakuwa tena na tofauti kati ya huyu na huyu kupitia rangi ya ngozi zao, kupitia lugha wanayoongea, kupitia kwamba huyu ni wa kabila gani, huyu ni wa mkoa gani, huyu ni wa mjini ama wa kijijini, huyu amesoma au hajasoma, huyu amestaarabika au hajastaarabika.
There won't be a difference between this and this through the color of their skin, through the language they speak, that this is from this tribe, this from this region, this from town or village, elite or non-elite, that this is elite or non-elite.
Kikubwa ni kwamba yeye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
The great thing is, he has believed Jesus as Lord and Savior of their lives.
Msalaba ni kiunganishi.
The cross is a connector.
Kwa sababu ya msalaba Yesu alitoa maisha yake, na hapo msalabani, kwa njia ya kujikana, kwa njia ya kukataa mambo yetu, kukataa mapenzi yetu, tukataka mapenzi ya Mungu, tunapokea uzima utokao kwa Baba.
Because of the cross, Jesus gave his life. And there on the cross, it was through denying himself, denying our things, denying our wills, we want the will of God. We receive life coming from God.
Huo uzima ni damu yake.
That life is his blood.
Kwa hiyo tunayo damu, damu moja, tumeoshwa kwa damu moja, tumebatizwa kwa ubatizo mmoja, tumejazwa roho mmoja.
We have the blood. One blood. We are washed by one blood. Baptized in one baptism. Filled with one spirit.
Sisi ni mwili mmoja wa Yesu.
We are one body with Christ.
Kwa hiyo uwezekano wa kutengana hata hapa hapa kanisani, kwamba yule Mchaga mimi Mpare, yule Mchaga mimi Msukuma, yule Masai mimi Mnyakyusa, yule Masai mimi Mgogo, haipo.
The issue of separation, even here in church, that this is a Chaga, I am a Pare. She's a Chaga, I am a Sukuma. That's a Masai. I am a Nyakyusa. That's Masai. I am a Gogo. It is not there.
Kwa sababu ndani ya Kristo sisi ni ndugu.
Because in Christ, we are brothers.
Ndani ya Kristo sisi ni ndugu.
In Christ, we are brothers.
Kilichomtenganisha huyu na yule kimeondolewa kwa njia ya msalaba.
What separated this and this, it is taken away through the way of the cross.
Hata ile ya kusema huyu mwanamke mimi mwanaume, ukaona amesimama leo anahubiri, ukakataa kupokea ujumbe wake kwa sababu eti ni mwanamke, na kwenye kabila lenu wanawake wanadhauriwa, hiyo haitakuwako, kwa sababu hakuna mwanamke wala mwanamume ndani ya Kristo.
Even just saying that this is a woman, I am a man. That you stand here and preaching, you reject to receive his message because he's a woman. And in your tribe, women are despised. That will not be there. There is no woman, there is no man in Christ. They were all saved and they were born again to be sons of God.
Wameokolewa wakazaliwa mara ya pili kuwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu, sio binti wa Mungu wala sio mwana wa kiume wa Mungu.
The sons of God, not ladies of God, not a male son, but sons of God.
Wana wa Mungu, wote ni wana wa Mungu.
We are all sons of God.
Na Mungu anatengeneza watumishi wake kutokea huko kwa walio wa kike na kutokea huko kwa walio wa kiume.
God making his servants through where they are ladies and from where they are males.
Wote anawabariki kama ambavyo toka mwanzo aliwabariki wote, kwamba wakazae, wakaongezeke, wakatiishe.
He's blessing all of them. The way from the beginning, he blessed them all. That go and bear, go and multiply, go and subdue.
Hakutiisha Adamu pekee, hata Eva alitiisha.
Not only Adam to subdue, even Eve subdued.
Wakatawale.
Go and reign. They did not domain only Adam, but even Eve, she had dominion.
Hakutawala Adamu pekee, bali hata Eva alimiliki na kutawala. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa, kwa sababu ya msalaba hakuna tofauti ya mwanamume na mwanamke.
It's important to understand, it is through the cross there is no difference through a man and a woman.
Hakuna tofauti ya kabila fulani na kabila fulani.
There is no difference. This tribe and this tribe.
Hakuna tofauti ya mzungu wala Mwafrika.
There is no difference. A white and a black man.
Hakuna tofauti ya Mwafrika wala Mchina.
There is no difference between a black and a Chinese.
Katika Yesu tunao mwanzo unaofanana.
In Christ, we have the same beginning.
Kwa hiyo masuala ya kusema kwa sababu wao ni kabila fulani ndio maana wao watafanikiwa, hayapo.
This thing of just saying, because there's this tribe, they are going to prosper. They are not there anymore.
Tunao mwanzo unaofanana.
We have the same beginning.
Kwa sababu hiyo huna excuse, huna excuse ya kusema eti utaukubali umaskini kwa kuwa tu wewe ni Mtanzania.
Because of that, you do not have an excuse. You don't have an excuse to say, I'll accept my poverty because I'm a Tanzanian.
Utaukubali umaskini na kushindwa kwa sababu tu eti wewe ni mwanamke.
I'll accept my poverty and to be defeated because I'm a woman.
Utaukubali kushindwa kwa sababu tu eti hauna wazazi.
That you'll accept just to be defeated because you're an orphan.
Kwa sababu ndani ya Kristo tunao mwanzo mpya.
Because in Christ, we have new beginning.
Yesu angelizikwa na mavazi,
If there was, I could be buried with clothes, it could have shown rich and poor.
lazima ingeonyesha utajiri au maskini. Lakini Yesu alizikwa akiwa hana nguo.
He was buried naked.
Nguvu ya ufufuo ilivyokuja ikamvika mavazi.
When the power of the resurrection came, it gave him new garments.
Nguvu ya ufufuo ilivyokuja ikamvika uweza.
When the power came, it gave him the power.
Nguvu ya ufufuo ilivyokuja ikamtia nguvu.
When the power came, it empowered him.
Maandiko anasema categorically kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 13 mstari wa 4, anaishi kwa nguvu ya Mungu.
And the scripture said, 2 Corinthians 13 and verse 4, he lives by the power of God.
Yesu wa Nazareti anaishi kwa nguvu ya Mungu.
Jesus of Nazareth lives by the power of God.
Hiyo ni kwa ajili yako wewe na mimi.
It is for you and me.
Anaishi kwa nguvu ya Mungu.
He lives by the power Of God.
Hiyo sio nguvu ya uzungu, sio nguvu ya Uyahudi, sio nguvu ya Wamarekani, sio nguvu ya Australia, sio nguvu ya Uchina, ni nguvu ya Mungu.
Not the power of white man. Not the power of the Jews. Not the power of Americans. Not the power of Israelites. Not the power of Chinese. It is the power of God.
Alikuwa uchi akavikwa.
He was given garments.
Wewe na mimi kwa sababu ya dhambi tukafa pamoja naye msalabani, tukazikwa pamoja naye, tulikuwa uchi, lakini uweza wa ufufuo ulivyokuja tumevikwa, tumevikwa kinachofanana.
You and I, because of sin, we died together with him in the cross. We were buried with him. We were naked. But the power of resurrection came. We are being given garments. We are given what is alike.
Awe ni mzungu amevikwa kile kile, awe ni Mchina amevikwa kile kile, uwe ni Mwafrika umevikwa kile kile, uwe ni mwanamke umevikwa kile kile, uwe ni mwanamume umevikwa kile kile, uwe ni yatima umevikwa kile kile.
White man having the same garment. Chinese the same garment. African the same garment. A woman having the same garment. A man having the same garment. Latin having the same garment.
Unao uweza.
You have the power.
Kwa uweza huo unaweza kwenda kufanya chochote anachofanya mwingine.
And this power, you can go and do anything that anyone else is doing.
Come on, amka, jielewe.
Arise. Understand yourself.
Kwa sababu ya msalaba umeunganishwa kuwa mmoja na, umeunganishwa kuwa mmoja na.
Because of the cross, you are joined to be together with him. You are joined together with him.
Kwa sababu hiyo maandiko yanasema laana iliyokuwa juu yako kwa sababu ya kuivunja torati imeondolewa, imeondolewa.
Because of that, the scripture says that curse was upon us because of going against the law, it is taken away. It is taken away.
Lakini pia vile alivyokuwa amebarikiwa Ibrahimu, na wewe umebarikiwa.
But also, the way he was, the way Abraham was blessed, you are also blessed the same.
Hebu tuangalie kwa pamoja Wagalatia,
Let's read together the book of Galatians.
Wagalatia sura ya 3.
Galatians chapter 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia sura ya 3
Galatians chapter 3
mstari wa 7.
and verses 7.
Biblia inasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
And the Bible says, "Know ye therefore that which are of faith, those are the sons of Abraham."
Kwa hiyo wewe kabla hujaokoka ni mataifa, lakini ukishaamini wewe pia ni mwana wa Ibrahimu.
If you're not born again, you're just a Gentile. But if you believe, you're also a son of Abraham.
Wewe pia ni mwana wa Ibrahimu.
You're also a son of Abraham.
Kwa hiyo lile agano ambalo Mungu aliagana na Ibrahimu, akaagana na Isaka, akaagana na Israeli, hilo agano ameagana na wewe pia.
So that covenant that God gave Abraham and gave it to Isaac, gave it to Israel, the same covenant he has given unto you too.
Hupaswi kujitenga nalo kwa sababu tu eti wewe ni Mtanzania, kwa sababu tu eti wewe umezaliwa na Matonya, kwa sababu tu wewe umezaliwa Kilimanjaro, hukuzaliwa Israeli.
You're not supposed to be away from him because you're Tanzanian, because you're born by Matonya, because you're born in Kilimanjaro. You're not born in Israel.
Wewe kwa njia ya imani ni mwana wa Ibrahimu.
You, through the way of faith, you are a son of Abraham.
Mstari wa 9 unasema, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
And verse 9, it says, "So those who are by faith are blessed together with Abraham, who had faith."
Kwa hiyo kila unachokiona kwenye maandiko kimezungumzwa, kilifanyika kwa Ibrahimu, hicho pia kinafanyika kwako.
Whatever you see in scriptures, it was done to Abraham. It is done to you too.
Nini kimesababisha?
What has caused that?
Msalaba wa Yesu umeondoa ile iliyokutenga wewe na hao, ikavunjwa, ikauawa, ikaondolewa.
It is the cross of Jesus. It has taken what separated you and him, and it was broken, and it was killed. It was taken away.
Kwa hiyo sasa wewe ni mmoja na hao, wewe u karibu pamoja nao kupokea baraka zile zile za yale maagano, agano la Mungu na Adamu, agano la Mungu na Ibrahimu, agano la Mungu na Isaka, agano la Mungu na Israeli, agano la Mungu na Daudi.
Now, you are one together with them. You are near together with them, receiving the same blessing of the same covenant. The covenant of God with Adam, covenant with God and Abraham, covenant with God with Isaac, together with Israel, together with David.
Sasa agano jipya waweza kuyapokea yote kwa sababu ya kuamini kilichofanyika msalabani.
Now the new covenant. You can receive all this just by believing what was done on the cross.
Kama unaelewa sema amina. Kama unaelewa sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu alimwita Ibrahimu rafiki yake.
God called Abraham.
Kwa hiyo na wewe ni rafiki wa Mungu.
You are also a friend of God.
Ndio maana akasema siwaiti tena ninyi watumwa, kwa maana niyajuayo mnayajua.
I don't call you slaves, because what I know you also know.
Ukisha kuwa rafiki wa Mungu, wewe unapewa kuyajua mambo ya ufalme, mambo yaliyo katika moyo wa Mungu.
When you're a friend of God, you are given to know the things of the kingdom, things in the heart of God.
Unapewa kuyajua yaliyoko kwenye moyo wa Mungu.
You are given to know what is in the heart of God.
Kwa sababu gani?
Why?
Kazi ya msalaba.
The work of the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Usijione duni, usijione hufai kwa sababu ya dhambi zilizofanyika, kwa sababu ya ukoo uliotoka.
Don't think you're just very stagnant or you're not worthy because of the sin done, because of where you come from.
Wewe umeungamanishwa kwa njia ya msalaba na hao waliokuwa ndani ya agano na hao waliokuwa karibu, ili wewe uliyekuwa mbali uwe karibu kwa sababu ya msalaba.
You are joined together through the cross. And those who are in the covenant, those who are near, towards who you are far, to be brought near. It is through the cross.
Hebu sema tena amina.
Shout amen.
Sema tena amina. Ninafahamu kwa sababu ya dhambi ni kama vile kulikuwa na alama katika maisha yetu, alama ya kutoa ambayo kwenye hesabu ya juu zaidi tunaita hasi.
I believe because of sin, there was a mark in our life. It is a substitution mark that in the high mark, it is negative.
Lakini kumbuka, Mungu aliingilia kati.
But remember, God intervened.
Ndio maana pazia lilipasuka.
That veil was in two.
Ilikuwa Mungu anakuja, ndio maana pazia likagawanyika.
God was coming. It was divided.
Ndio ule mti wa katikati unaounganisha msalaba ule, ule mti mrefu.
The middle that connects the cross, the middle cross.
Hiyo ni alama ya mwingiliano wa Mungu.
It is the intervening of God.
It is God intervening into the affairs of mankind and changes their negatives into positives, changes their impossibles to possibilities, changes their curses to blessings.
Ni Mungu anaingilia kati katika maisha ya wanadamu na anabadilisha mambo yote ambayo ni hasi na yanakuwa chanya. Anabadilisha yasiyowezekana na ya kuwezekana. Anabadilisha malaana na kuwa baraka.
Oh, umebarikiwa katika Yesu.
You are blessed in Jesus.
Umebarikiwa katika Yesu.
You are blessed in Jesus.
Umebarikiwa katika Yesu.
You are blessed in Jesus.
Watu wanaweza kukuita majina wanayopenda.
People can just call you different names.
Wewe waambie wangoje tu.
Tell them to wait.
Kuna kitu kinachemka ndani.
Something is boiling inside.
Kuna mbegu imepandwa ndani mwako.
There is a seed in you.
Ni mbegu ya ukuu.
It is a seed of greatness.
Sio muda mrefu watauona huo ukuu.
Not a long time. They are going to see the greatness. Not a long time.
Sio muda mrefu watauona huo utukufu.
They shall see the glory.
Kwa maana ndani mwako wewe, oh, ndani mwako wewe, sio ile hali walioiona zamani, sio ile hali walioiona kwenye ukoo wenu.
Because in you, oh, inside you, not what they saw earlier, not what they saw in your clan.
Wewe ni mzaliwa mpya.
You are a new creature.
Wewe ni mtu mwingine.
You are a different person.
Wewe ni wa namna nyingine.
You are a different species.
Kwa uhalisi unang'ara kama jua.
By the way you're shining like a sun.
Kwa uhalisi wewe una moto.
You are having fire.
Kwa uhalisi wewe uko juu sana.
You are very high.
Hata mapepo wanakuona juu.
Even demons see you very high.
Wewe uko juu yao.
You are above them.
Ukitembea wao wako chini yako.
When you walk, they are below you.
Wewe sio wa kawaida.
You are not the same person.
Umezaliwa kwa makusudi.
You are born by a purpose.
Uko duniani kwa makusudi.
You are here for a purpose.
Kwamba kuna jambo lilifanyika, isikuvunje moyo.
There is something that was done. Let it discourage you.
Wewe ni chombo.
You are a vessel.
Wewe ni chombo cha ufalme.
You are a vessel of the king.
Unajua watu wengine tunajiona duni kwa sababu ya kuona mambo ya watu, kwa sababu ya mambo ya watu.
You know other people, we just see ourselves very, very low. Because when you see other people's lives, because of other people's things, it is like this.
Unajua iko hivi, kwenye kila mkoa huwa kuna kaeneo kanakodharauliwa, kanawekewa stigma,
In every region, there is a place which is being despised. That they put that it is being stigmatized.
wanaona kama haifai.
It's like it's not worthy.
Ni kama kule Moshi, nitolee mfano tu, samahani kwa Wachaga waliopo.
It's like in Moshi. Sorry for the Chagas, an example.
Kuna sehemu inaitwa Kishumundu.
There's a place called Kishumundu.
Kule huwa wanapa stigmatize.
It is being stigmatized.
Sababu sielewi.
I don't even know why.
Kwa hiyo ukisema Mchaga lakini unatokea Kishumundu, kuna kadharau unawekewa.
When you say you're a Chaga, but you're from Kishumundu, there's a despise coming together with that.
Hiyo ni stigma inayokuwako.
It's a stigmatization that it is there.
Ukisema huko unatokea Mbeya, lakini wewe ni Msafa, sio Mnyakyusa, basi wewe unakuwa na stigma.
You say you're coming from Mbeya, but you're from Safa. You're not a Nyakyusa. You're being stigmatized.
Hayo ni mambo ya kawaida.
They're just normal things.
Ukienda kila mkoa, hata hapa sijafanya tu research vizuri, lakini utakuta Wagogo hawa kuna ukoo na eneo ambao wanapewa stigma ya kuonekana kama hawafai, ni watu duni.
When you go to every region, even here, I've not done my research, they are the same Gogos. There is a clan. There is a place. They are being stigmatized. That they are not worthy. They just stigma people.
Kila mahali wapo.
Everywhere it is there.
Lakini nataka nikwambie, unaweza ukatokea kwenye hali hiyo ukawa unajiona kwamba hufai kwa sababu jamii imeweka jina hilo.
I want to tell you, you can come from this situation that you're not worthy. The society has given you that name.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ni jamii tu imeweka.
It's the society giving you that name.
Ni kama vile wale watu wenzetu wa magharibi kule, kuna watu wenye pua ndefu inafanana fanana na ya wazungu, wamepewa kuwa high class, na wale wengine wenye pua pana kama yangu wanaitwa Wahutu.
People from the East, people having the long nose. It's like for the white people. They are just from above classes. They don't having the normal nose. They are called the Hutus, they're given the lower class.
wamepewa the lower class. Sasa siku moja nilimuuliza mpendwa mmoja, ameokoka, lakini nikamuuliza, hivi wewe umesema unatokea Rwanda, wewe ni Mhutu ni Mtusi?
One day I asked one brethren, he's a born again, but I asked him, you're coming from Rwanda. Are you a Hutu or a Tutsi?
Alikasirika, yani kidogo ningepigwa ngumi.
He was very annoyed. I was about to be given a knuckle.
Haya mambo unaniuliza ya nini?
Why do you ask me these questions?
Hayo mambo wameweka wazungu tu, hakuna cha Mhutu wala nani.
Well, they're not good things. There are no Hutu or Tutsi here.
Kule kupambana kule inaonyesha hiyo stigma ina alama moyoni, kwa sababu asingekuwa na shida kama hiyo wala asingesema chochote.
The way of them struggling like that, it shows it has a mark in his heart. If he did not have an issue with it, he couldn't react the way.
Ni Mungu atusaidie.
May God help us.
Jamii inaweza ika-affect maisha yako.
The society can affect your life.
Ndio maana mtu mwingine umesoma, unafanya mambo, lakini hujiamini kwa sababu tu eti ni mwanamke.
You know, some other people, you have gone to school, you are doing things, but you're not confident in yourself because you're a woman.
Hujiamini kwa sababu tu fulani fulani.
You're not confident in yourself because this and this reason.
Yote hayo unatakiwa uyaasi.
All these things, you must go and rebel against them.
Unatakiwa ugraduate, uingie hatua nyingine ya kujua hayakuhusu.
You're supposed to graduate, go to the next level, knowing they are not concerning you.
Hata watu wote walio kwenye harakati,
Other people in this strategy, because of these strategies that they normally have of dealing a certain right,
kwa sababu hizo harakati hizo wanazokuwa nazo za kupambania haki fulani, ni kwa sababu hawaamini kwamba wanayo.
they don't understand that they have this right.
Maana kama unayo, unaipambania ya nini?
If you have the right, why are you fighting for it?
Unapambania haki ya wanawake.
Fighting the right for the women.
Nani aliiondoa?
Who took it away?
Wewe unayo haki ya weusi.
You already have your right. The right of the black people.
Nani aliiondoa?
Who took it away?
Hiyo haki unayo.
You have your right.
Unapopambana ndio ishara ya kwamba unajua huna.
When you fight, you know you do not have it.
Halafu nani atakupa?
Who is going to give it to you?
Lazima ujue hiyo haki unayo kutoka juu.
You must know you have the right from above.
Wewe ni mwenye haki, na wewe ni mwenye nguvu, na wewe ni wa daraja la juu kwa sababu ya Yesu.
You are righteous, and you have the power, and in above class because of Jesus Christ.
Hebu sema amen. Sema tena amina. Unaweza ukawekewa daraja pengine na wazazi, kwa sababu wenzako wanapata grade za juu,
You can be given a bridge. Maybe your parents, your fellow get the high grade in class, you get the lower grades.
wewe unapata za chini. Unaanza kuwa stigmatized, na wewe unaipokea hiyo stigma, unapokea hiyo alama.
You're now being stigmatized, and you receive the stigmatization, and you receive that mark.
Usikubali.
Don't accept that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa sababu ya msalaba, wewe uliyekuwa mbali,
It's because of the cross. You who are very far,
mbali ya kibali, mbali ya utukufu, mbali ya heshima, mbali ya utajiri, mbali ya hekima.
without favor, far from the glory, far from honor, far from wealth, far from wisdom.
Wanasema huwezi kupata jambo lolote jema kutoka kwa huyu.
They say you can't get anything good from this man.
Yaani kila siku yeye anaongea pumba tu.
Even they just speak bad, bad things.
Yaani kila anachoongea huyu mtu hakina maana.
Whatever he speaks is nonsense.
Lakini kama watu hupokea hata kitu kizuri, hata kama ni kwa kichaa, kwani ni wewe ujihesabu hivyo?
But if you speak anything good, even if it's from a mad person, why should you take yourself that way?
Wacha watu waseme, wana midomo,
Let them just speak. Did they have their mouth?
wacha waseme.
Let them speak.
Hata waimbaji wa Dar es Salaam walisema, wacha waseme, usiku watalala.
The singers from Dar es Salaam said, let them speak. At night they will sleep.
Lakini
But for you,
wewe elewa, anachosema anasema, ana haki ya kusema.
they just say what they say. They have the right to say.
But don't buy in katika yale wanayoyasema.
Lakini usiyakubali hayo in what they say to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Umeungamanishwa na walio na heshima, na wewe ni mwenye heshima.
You are joined together with the honored. You are also having the honor.
Umeungamanishwa waliokusudiwa kuwa matajiri, kwa hiyo na wewe ni tajiri.
You are joined, intended to be great people. You are also a worthy person.
Umeungamanishwa na wao wanaotakiwa kuwa juu, na wewe utakuwa juu.
You are joined together. Those are supposed to be above. You'll also be above.
Jione hivyo.
You should see yourself that way.
Bila kujiona hivyo, hayo mambo hayatakuwa.
Without seeing it that way, those things shall never be.
Ni kama vile ninavyokuwa nawaambia kila siku, usihangaike kufanya biashara ukijua utapata pesa, wakati moyoni unajiona wewe ni maskini.
The way I tell you every day, don't get trouble to do business, knowing you'll get money, while in your heart you see yourself you're very poor.
Eti kwa biashara ndio utatajirika.
That I'll get wealth through my business.
Hautatajirika kabisa, na pesa itakuwa inakuja inaondoka.
You will not get any wealth. The money will come and it will leave you.
Lazima ukafanye biashara ukiwa unajua tayari mimi ni tajiri, kwa sababu utajiri Sio fedha ulizoshika mkononi.
You must do business knowing you are a rich person. Riches is not money that you have in your hand.
Utajiri ni ule ulionao tayari moyoni.
It is what you already have inside you.
Ni sawasawa na ninyi mabinti, usiende saluni ukidhani kwamba saluni itakupa uzuri.
It's like ladies, don't go to the saloon. That saloon will give you the beauty.
Uzuri haununuliwi.
You cannot buy beauty.
Jielewe wewe ni mzuri hata kama hujaenda saluni.
Understand first you're beautiful before going to the saloon.
Kule saluni unaenda kuweka tu nyongeza fulani uonekane smart, lakini wewe ni mzuri.
You are only going to add so as you can be smart, but you're already beautiful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sasa ikitokea mtu amekuja haraka asubuhi na nyumbani kwenu hakuna saluni, hautatoka kuwasalimia watu?
When somebody comes very, very quickly in the morning and in your house there is no saloon, you won't come and greet people.
Na kati ya hao wageni ndiye is one of the sweeters, ndiye anayekuja kuchumbia.
Among those visitors, mmoja ni mchumba wako. You will be one of the sisters to you.
So hautakuja kumsalimia kwa sababu hujaenda saluni.
Won't you come and greet them? Because you don't have the makeup on you.
You are beautiful.
Wewe ni mzuri tayari.
Hata kama unatoka usingizini na kulikuwa na maudende, labda wewe toka tu wasalimie watu.
Even if you come from the sleep and you have the salivas, maybe just come out. Just greet people.
Wewe ni mzuri.
You are beautiful already.
Wewe ni mzuri.
You are beautiful already.
Hata kama umetoka kwenye bustani yako bado hujaoga, unaonana na watu, haujioni, hauna maana kwa sababu eti hujavaa nguo yako nzuri.
Even if you're coming from your garden, you have not bathed, and you meet people, you don't see yourself, you're worthless because you're not wearing your good clothes.
You are already beautiful.
Tayari wewe ni mzuri hivyo ulivyo.
Huo uzuri unatoka ndani.
The beauty comes from inside.
Vile unavyojiona ndivyo watakavyokuona wengine.
The way you see yourself, that's how others will see you.
Vile unavyojiona.
How you see yourself,
Hesabu 13 mstari wa 30 na kuendelea hapo mpaka 32, 31, imeonyesha kabisa vile tulivyojiona ndivyo walivyotuona.
Numbers 23, verse 30 going down to 32 to 31. It has shown there the way we saw ourselves, that is how they saw us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mithali 30 mstari wa 7, ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo.
Proverbs 37. How a man sees himself, that is how you are.
Sasa anza kujiona kwa namna nyingine kwa sababu ya msalaba.
Start seeing yourself in a different version just because of the cross.
Kwa sababu ya msalaba.
Because of the cross.
Kwa sababu ya msalaba.
Because of the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Naomba usimame.
Kindly arise on your feet.
Hallelujah.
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 You are blessed already.
Wewe ni mbarikiwa tayari.
Usiwaze habari ya ukoo ulikotoka.
Don't think of the clan where you come from.
Wakati tunakuwa na semina ya Pasaka
When we had the Passover conference,
tulisema unamtafuta aliye hai kati ya waliokufa kwa nini?
you're seeking the dead among the living.
Kwa hiyo usi unawaza maisha yako kwa kuangalia ukoo wenu.
Do not think about your life by looking upon your clan.
Maana yake unamtafuta aliye hai kati ya waliokufa.
It's like you're seeking for the living among the dead.
Hebu jihesabu aliyebarikiwa.
Count yourself to be blessed.
Kama ambavyo mara nyingi tumependa kutafakari laana ya ukoo,
The way so many times we enter upon the a curse from the clan, now start to understand
hebu sasa uanze kuelewa una generational blessings
there is generational blessings. Baraka za vizazi.
from Abraham,
Baraka ya Ibrahim, baraka ya Isaka, baraka ya Yakobo, baraka ya Yesu na wewe.
Isaac, Jacob, Jesus, you. Baraka ya Ibrahim.
The blessing of Abraham.
There is a generational blessing.
Baraka za vizazi.
You are blessed.
Umebarikiwa tayari.
Ukome kuwa unajiangalia kwenye waliokufa.
Don't see yourself among the dead people.
Swala la kuendelea kuliwaza swala la laana za ukoo,
Think about the curse of your clan.
achana nazo.
Put those things away.
Walio katika hiyo laana ni wengine, sio wewe.
Those in that curse are others and not you.
You are not in the generational curse whatsoever.
Haupo kwenye laana ya vizazi tena.
You are now in the generational blessings.
Upo kwenye kizazi cha baraka.
Unajua, ukiendelea kujiwaza hivyo, hautatarajia mema.
When you keep on thinking like that, you won't expect good things.
Hautatarajia mema.
You won't expect good things.
Utakuwa unatarajia mabaya tu.
You'll expect bad things to happen.
You are blessed of the Lord.
Wewe ni mbarikiwa wa Mungu.
You are blessed of the Lord.
Wewe ni mbarikiwa wa Mungu.
Kila asubuhi ukiamka, sema nimebarikiwa kama alivyobarikiwa Ibrahim.
Every morning when you wake up, say, I am blessed. The way Abraham is blessed, I am also blessed.
Nimebarikiwa kama alivyobarikiwa Isaka.
How Isaac is blessed, I am also blessed.
Nimebarikiwa zaidi alivyobarikiwa Sulemani.
More than the way Solomon was blessed.
Kwa maana mimi ni uzao wa Yesu.
Because Because I am the generation of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Consider yourself into the generational blessing.
Jione mwenyewe katika baraka za vizazi.
Into the generational blessing.
Katika baraka za vizazi.
You are no longer under a generational curse.
Haupo tena chini ya laana za vizazi.
Si unajua ulitolewa huko kapandikizwa kwingine.
You know. You were taken from here and you were put on another side.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Umetolewa huko.
You are already taken away from there.
Sisi kwenye kilimo huwa tunatafuta mti mtamu, tunachukua hapo kitu, tunakuja kupandikiza kwenye mti ambao tunajua huwa hauna magonjwa.
For us in agriculture, we normally seek for a tree, a very sweet tree. We take there something. We come and plant it in another tree without any disease.
Inaitwa grafting, inaitwa budding.
It's called grafting. It's called budding.
Halafu ule mti unaanza kukua, ule mti utakuwa mtamu kama ulivyokuwa, lakini pia utakuwa na nguvu ya kustahimili magonjwa kama huko ulikokuja kupandikizwa.
Then that tree sprouts. It will become also sweet, like the way it was. It will have to be against disease than the power that it had before.
Sasa kwa nini unajiwazia hivyo wakati wewe umepandikizwa kwenye mti mwingine?
Why are you thinking yourself that way? Why you already grafted in another tree?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wewe ni pandikizi jipya la Bwana.
You are a new plant of God.
Usiwaze mambo mengine hayo.
Don't think of other bad things.
Iko nguvu ya kukufanya uwe hai kwa nguvu ya ufufuo.
There is the power to make you alive again. It is the power of resurrection.
Lakini ili ifanye kazi, kumbuka tu msalaba.
But for it to work, remember the cross.
Na ukikumbuka msalaba, kumbuka alama ya kujumlisha.
When you remember the cross, remember the additional mark.
Mambo yote mabaya Mungu ameingilia, imekuwa jumlisha, imekuwa jumlisha, imekuwa jumlisha.
All the bad things, God has intervened. It has now become additional. It has become additional. It has become additional.
Na kama hiyo hasi ilikuwa kubwa, ndivyo jumlisha imekuwa kubwa.
And if negative was big, that is how the additional mark has become very, very big.
Kwa hiyo ni kubwa sana.
It is very, very huge.
Wewe umebarikiwa.
You are blessed.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Raise your two hands up high and thank God for what you have heard this morning.
Inua tu mikono yako miwili juu. Mshukuru Mungu kwa kile ambacho umekisikia asubuhi ya leo.
Thank God for what you have heard this morning.
Mshukuru kwa ambalo umesikia asubuhi ya leo.
On the area of your life, your health, your finances, your profession, your family.
Katika eneo la maisha yako, afya yako, kwenye uchumi wako, kwenye taaluma yako, kwenye taaluma yako.
Thank God, thank God.
Wewe mshukuru Mungu, mshukuru tu Mungu.
You are not amongst the barren.
Hauko miongoni mwa wale ambao ni tasa.
You are not amongst the poor.
Hauko miongoni mwa maskini.
You are not amongst the accursed.
Hauko miongoni mwa waliolaaniwa.
You are not amongst the unrighteous.
Hauko miongoni mwa wasio haki.
You are blessed of the Lord.
Wewe ni mbarikiwa wa Mungu.
You are chosen of God.
Wewe umeteuliwa na Mungu.
Sio kati ya wenye balaa.
You are not the one having the curse.
Sio kati ya wenye mikosi.
Not among the bad luckers.
Hata kama umeona mambo fulani mabaya siku mbili tatu, wewe huna mikosi.
Even if bad things are happening in life, you do not have the bad lucks.
Wewe ni mbarikiwa.
Oh, you are a blessed of God.
Wewe ni mbarikiwa.
You are a blessed of God.
Nani anakudanganya eti una gundu?
Who is deceiving you? Oh, that you're having a bad luck.
Nani anakudanganya eti una mikosi?
Who is deceiving you that you have bad luck?
Kwa sababu tumegongwa na bodaboda.
Because you're here by the bike.
Hiyo sio sababu.
That's not a reason.
Hiyo sio sababu.
It is not a reason.
Hiyo sio sababu.
It is not a reason.
Wewe ni mbarikiwa wa Bwana.
Oh, you are a blessed of God.
Kwa sababu tumeibiwa pochi yako, ndio ujihesabu kwamba wewe ni uliyelaaniwa.
Because your handbag is stolen. That's your curse.
Wewe umebarikiwa.
No, you are a blessed of God.
Eti kwa sababu umeachwa na mchumba unajihesabu kati ya waliolaaniwa.
Because you are divorced. That you are among the cursed.
Hapana, wewe umejumulishwa kati ya waliobarikiwa.
No. You are addition among the blessed.
Na ndoa yako inakuja, na ndoa yako inakuja, mali zako zitaonekana.
And your marriage is coming. And your marriage is coming. Your wealth is coming.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Oh, just thank God, thank God. Oh, just thank God. Thank God, thank God.
Kukosa wateja jana si maana yake wewe ni mmoja waliolaaniwa.
When you have not have customers yesterday, that you are among the cursed people.
Elewa, elewa, wewe ni mbarikiwa.
Just understand. Oh, you are a blessed.
Na leo utaona wateja, na kesho utaona wateja.
And today you're going to see customers. You see customers as well.
Leo utaona kibali, na kesho utakiona kibali.
You see favor. And tomorrow you see favor.
Wewe ni mbarikiwa.
You are a blessed of God.
Usijihesabu kati ya waliolaaniwa.
Don't be among the cursed people.
Usijitafute kati ya walio wafu.
Don't seek among the dead people.
Wewe umejumlishwa kuwa mmoja waliobarikiwa kama Ibrahimu, kuwa mmoja waliobarikiwa kama Isaka, kuwa mmoja waliobarikiwa zaidi ya Sulemani, zaidi ya Daudi.
You are added. Be among the blessed people. The way like Abraham. Being among the blessed people. Just like Isaac. Being among the blessed people. More than Solomon. More than David.
Wema wa Bwana utaonekana maishani mwako.
The goodness of God, it shall be seen in your life.
Ninauona wema wa Bwana, milango inafunguka, baraka zinakujilia, mvua zinakunyeshea, ni mvua za baraka, Milango inafunguka, wema wa Bwana unaonekana, yaliyocheleweshwa yanaletwa.
Oh, I see the goodness of God. The doors are opening. The blessing are coming your way. The rain is coming. Oh, rain of Blessing. The doors are opening. The goodness of God is being seen. What was delayed is coming.
Ni kwa nguvu ya mauti ya Yesu.
It is by the power of the death of Jesus.
Pokea kwa imani.
Oh, receive by faith.
Rando reaba sakantareaba. Nyosha tena mikono yako miwili juu. Baba, ninasema asante kwa sababu hakika tumepokea kwa sababu ya msalaba. Tunasema asante Mfalme. Asante kwa ajili ya neno ambalo tumelipata katika asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia. Tumepokea. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu unalithibitisha neno katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wote na tuseme amen.